Tunao ujumbe wa matumaini ambao tunaupata katika kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Mungu anatuambia kwamba tutakapomtumaini yeye na kumngojea aweze kutenda, atatupatia nguvu mpya. Na kama tai anavuruka juu angani sana, Bwana anatuahidi ya kwamba nasi tutakuwa hivyo, tutakuwa na nguvu mpya, nasi tutapanda juu kama tai. Na anasema tutakwenda mbio, lakini hatutachoka kamwe. Ujumbe wenye kutia moyo ni kwamba Mungu siku zote yuko tayari kuwa pamoja nasi ili kututia nguvu katika nyakati ambazo huenda tunahisi kabisa tumevunjika moyo na hatuwezi kuendelea kabisa. Yapo maneno mengine ambayo huenda wewe kwa sababu ya uovu wako umetenda katika maisha yako, huenda ni dhambi fulani umefanya na sasa umekata tamaa kabisa na unaona kwa kweli hakuna badiliko lolote katika maisha yako na unahisi kwa kweli umeenda mbali na uso wa Mungu. Kuna maneno ya tumaini ambayo yanapatikana katika kitabu kile cha Zaburi ya 78 na mstari wa 38. Nasema kwamba lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu. Nasema mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Mungu wetu yuko tayari kutusamehe pale ambapo tunaonyesha toba ya kweli. Yeye yupo tayari kutusamehe kabisa uovu wetu na anatukaribisha tuje kwake, naye atakuwa pamoja nasi. Na kuna maneno mengine ya kutia moyo katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 ambayo tungependa kuyapitia hapo kwa uharaka zaidi. Kitabu chetu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema ya kwamba maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tunaishi katika dunia ambayo imejaa machafuko na maovu mengi, na wakati fulani huenda tukawa na msongo mkubwa wa mawazo kuhusu wakati wetu ujao utakuweje. Tukiwa kama vijana tunawaza tutapata kazi, na wakati pia tunawaza tutapataje mke na mambo mengine kama hayo. Ni mambo ambayo yanaweza kaleta msongo katika akili zetu, lakini Mungu anasema yeye anajua vema mawazo ambayo anatuwazia ni mawazo mema. Siku zote Mungu anatamani kutuona sisi wana wake tukiwa na wakati ujao ulio mwema na mzuri na wenye kupendeza kabisa. Nikutie moyo ya kwamba ndugu yangu na rafiki yangu, usichoke kumlilia Bwana. Unapokumbana na changamoto yoyote, rejea miguuni pa Bwana, muombe, msihi, naye atakupatia nguvu mpya itakayokupa matumaini ya kuanza tena na kufikia malengo katika maisha yako. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, na upendo wake ni kuwaona wana wake wakifanikiwa na kuwa na maisha bora katika maisha yao. Barikiwa unapoendelea kusikiliza ujumbe huu.